Waraka kwa Warumi sura ya 13 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14, nami nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuasha tamaa zake. Amen. Hili ndilo neno la Bwana. Ndugu zangu katika imani, safari yoyote ina ugumu. Safari yoyote ina ugumu. Iwe safari ya kiuchumi, iwe safari ya kimasomo, iwe safari ya kiroho, safari yoyote ina ugumu. Kipindi kilichopita kuna mtu mmoja alikuwa anaeleza habari hizi za safari ni safari, iwe kwenda kwa miguu, iwe kwenda kwa namna gani, safari ni safari. Safari yoyote ina ugumu. Mpendwa, huu ndio wakati na haya ndio majira na hii ndiyo saa ya kuamka kutoka kwenye usingizi. Katika siku hizi tutaangalia aina mbalimbali za usingizi. Unaweza ukawa usingizi wa kiroho, usingizi wa kimwili, usingizi wa kiuchumi, usingizi wa kiakili. Ni usingizi. Mtu anaweza akabweteka, akalala, akadhani amekamilisha, kumbe safari bado. Lakini zaidi natamani tutazama zaidi kuangalia habari ya usingizi kwa wanadamu ambao wamekaa katika huu ulimwengu, wakakaa katika usingizi wa dhambi na kuhalalisha dhambi na kuona ni jambo la kawaida. Usingizi huo tutauangalia kwa mapana na marefu. Leo hatutatosha, ni kudodosa dodosa tu, siku mbili tatu tutajua kitakachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inamfanya mtu aishi maisha ya giza. Maisha tunayoishi yanatutambulisha sisi ya kwamba ni watoto wa nuru ama ni watoto wa giza. Maisha tunayoishi sisi yanatutambulisha kwamba ni wana wa Mungu au ni wana wa Ibilisi. Maisha tunayoishi sisi yanatutambulisha kweli tunamjua Mungu ama hatumjui Mungu. Hapo hatuhitaji kuuliza mtu mwingine. Wewe mwenyewe unajua, mimi mwenyewe ninajua, yamkini jirani hajui, ila wewe unajua.